Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameamua kuachia jimbo lile la Ruangwa baada ya kuliongoza kwa kipindi cha miaka kadhaa. Tumeona ameweza kuachia kwa hiari baada ya muda wake kuisha, na akasema mimi napumzika, ingawa wananchi bado wanaonyesha wana hari ya kumtaka, ila ameamua kumpa nafasi mtu mwingine ambaye atakuja. Kuna nini ambacho tumekipata hapa kama wewe Dimile kwenye situation nzima?
Ni uungwana wa level ya mwisho zaidi ambayo watu wanatakiwa wajue kwamba hatuwezi kuliimba jina lako milele, kwa sababu hata sisi uhai wetu si wa milele, kwa nini wewe ujifanye wa milele? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana na ni quality miongoni mwa quality bora ya kiongozi bora.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Binti Kigoma TV pamoja na AfroMedia. Bana, guess what? Leo studioni niko na mheshimiwa mtarajiwa lakini pia ni influencer, TikToker. Bana, huyu ni Amani Dimile ambaye niko naye kwa siku hii hapa ya leo ambapo tutaanza kuongea kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika vitu ambavyo yeye sasa anavifanya na vitu ambavyo tunaona sasa hivi amejiingiza kwenye vuguvugu la kisiasa. Yote hayo tutaenda kuyajua hapa. Mimi naitwa Shak. Ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho kwa sababu leo tunaye Nondo, tumemsikia hapa studioni, so usiende mbali. Bana Amani, inakuwaje bana?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda huko mji?
Mungu anajalia.
Aha, harakati nazo.
Kila kitu kiko sawa.
Okay, kwa anayekutazama sasa hivi ambaye amekuona kwa mara ya kwanza, unaweza kutuambia labda unaitwa nani na kitu gani ambacho unakifanya hasa ambacho kimekuweka kwenye macho ya Watanzania?
Ndio. Ndio. Mpenzi mtazamaji, mimi naitwa Amani Dimile.
Aha.
Mimi ni public speaker, yani mzungumzaji wa taifa ambaye huwa naongea masuala yote ambayo yanahusu jamii na kuishape jamii kwenye njia sahihi. Lakini nje ya hapo mimi ni balozi wa utalii ambaye niko certified by TANAPA, huwa nahamasisha vivutio vya kitalii ambavyo vipo ndani ya nchi yetu kwa ajili ya watu kufanya utalii.
Ah. Okay.
Na la mwisho kabisa, mimi ni mwelimishaji wa mambo mbalimbali kuhusu mahusiano na fedha. Ndio.
Mahusiano na fedha, lakini tumesahau kimoja kwamba unasoma bado.
Sawa. Sio kazi, ni sifa. Ndio nasoma
Ni sifa ya kusoma ndio. Unasoma chuo gani labda na level gani?
Tanzania Institute of Accountancy, uhasibu.
Aha.
Yes, na nipo degree mwaka wa pili.
Okay.
Course ni usimamizi wa rasilimali watu, Human Resources and Management.
Usimamizi. Okay. So lakini tumeona sasa hivi bana, twende kwanza moja kwa moja kwamba tunaona umejiingiza kwenye siasa.
Ndio.
Nini ambacho kimekufanya wewe ukatoka huko ukaachana na tasnia nzima ambayo unaifanya na ukaamua kuingia kwenye siasa kwa ujumla?
Sawa, siasa ni kitu ambacho hakikwepeki. Ni maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye yupo hai.
Aha.
Kwa hiyo kila mtu ni mwanasiasa. Labda mtu tu aseme mimi si mwanasiasa kwa kuwa hajui nini maana ya siasa.
Oh yeah.
Kwa sababu wachambuzi na watu mbalimbali wanasema siasa ni uwezo wa kujiongoza wewe. Katika unapojiongoza wewe pia ukiwa una concern haki za watu wengine. Kama ambavyo naweza kufanya maongezi hapa bila kukupiga, kama ambavyo naweza kufanya kitu chochote bila kuvunja sheria ya mtu mwingine. Ni jinsi ambavyo tunagawa madaraka, rasilimali, muda wetu, huku tukihusisha maisha ya watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya ni siasa. Kwa hiyo kabla sijajiingiza moja kwa moja kuchukua fomu au kutia nia, bado nilikuwa mwanasiasa, hata kama watu walikuwa hawaelewi hilo.
Okay.
Ndio.
Lakini tumeona nafasi ambayo unaigombania kwa sasa hivi, anagombania nafasi ya ubunge, anagombea tunaweza tukasema kwa Kiswahili kizuri. Nini ambacho uliona kwenye nafasi hiyo mpaka ukaamua kuchukua na kwenda kuchukua hatua kuchukua fomu ya kuweza kugombea ubunge, na ni jimbo la Mvomero kama ulikuwa hujui mtazamaji?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8 kipengele cha kwanza A kinasema kwamba mamlaka zote za wananchi zitasimamiwa na wananchi na wananchi wana haki.
Oh yeah.
Kwa hiyo ubunge ni sehemu ya mamlaka ya wananchi, wanasimamia wananchi husika wa Tanzania. Kigezo ni kwamba uwe Mtanzania, uraia wako usio na mashaka, uwe una miaka at least 21, uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika.
Okay.
By the way, vigezo vyote vinne ninavyo. Kwa hiyo kikatiba sijavunja na ni haki yangu ya msingi. Nikaamua acha nishiriki kwa sababu uongozi ni passion inayotoka moyoni, ni shauku. Ninajua kabisa bado nina shauku ya kuongoza watu, na ndio maana fursa kama vile au nyadhifa kama vile ambayo iko huru, kila mtu ana uwezo kuifanya, nami nimekamilika, nimeshiriki, ni haki yangu kikatiba.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Nina miaka 23 tu.
23. Kwa sababu gani nimekuuliza hapa straight umejibu kwenye miaka yako? Kuna wengi sana ambao wakiulizwa ma celebrity wamekuwa wakificha ficha. Kwa sababu gani umeamua kwenda straight?
Swali zuri sana. Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu hapendi kuulizwa ni pamoja na miaka yake, unapokea mshahara kiasi gani, umeoa au hujaolewa.
Aha.
Yes, ni vitu ambavyo ni details personal ambazo ukizitoa binadamu wana uwezo kukuchambua na kukutafsiri wakupe heshima kiasi gani.
Oh, yeah?
Nikishajua kwamba wewe una hekima unafuatia, lakini kuuliza una miaka mingapi? Ukiniambia 18, kumbe katoto kale. Una elimu gani? Nimeishia form 4. Anatafuta kigezo cha kukudharau. Kwa hiyo ni haki yao kuficha kwa sababu hawataki kutoa nafasi ya kudharauliwa. Lakini mimi naongea wazi kwa sababu sifa mojawapo ya mwanasiasa ni lazima uwe mkweli. Yes.
Unadhani wanasiasa ambao wapo sasa hivi wana ukweli kabisa ule 100%?
Labda kutokana na sababu zao binafsi, ila najua ni lazima wawe wa kweli.
Lakini wewe?
Mimi ni mkweli.
Bana, umetaja miaka yako, umesema kwamba wewe unatoa nafasi ya wanaogopa kutoa nafasi ya kudharauliwa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unastandia kwamba unaweza ukatoa kumwacha mtu kwamba akuzungumzie yeye ambavyo anavyoona.
Kunipenda au kutonipenda ni maamuzi yako, ila kuniheshimu ni lazima. Kwa hiyo mimi natoa details zangu wazi. Utajua wewe unipende au usinipende, ila katika yote lazima uniheshimu. Hata kama nina miaka 23 midogo, lazima uniheshimu. Yes.
Unatumia njia gani ili kuipata heshima yako unastahili?
Kwanza kabisa namthamini kila mwanadamu kama ambavyo najithamini mimi. Kwa hiyo siwezi kukufanyia vitu ambavyo mimi mwenyewe nisingeruhusu kufanyiwa.
Oh, yeah?
Hiyo ni njia moja ya kuleta heshima kwangu.
Aha.
Jambo namba mbili ni kwamba namwacha kila mtu awe na mtazamo wake. Yaani miongoni mwa sifa mojawapo ya heshima ni kumwacha kila mtu akutafsiri anavyotaka. Kwa hiyo unidharau, usinidharau, ufanye hivi usifanye hivi ni juu yako. Kikubwa tu mimi hunigusi moja kwa moja. Yes, yani hunidisturb mimi moja kwa moja. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, umekaa nje ya siasa ukiwa unaendelea kufanya mambo mengine, tumeona umeusoma mchezo ndani. Unadhani katika jimbo ambalo wewe unaenda kugombea, yule muhusika ama mbunge aliyetoka aliyemaliza muda wake, unadhani nini ambacho hajakifanya mpaka wewe ukaamua sasa mimi nalivalia njuga hili na naenda straight kwenda kulifanya?
Ilani ya chama chetu hairuhusu kumsema mtu vibaya, kwa sababu naona swali lako litaenda kugusa moja kwa moja makosa yake yeye, na sidhani kama itaruhusiwa, atajifeel kutoheshimiwa.
Aha. Aha.
Siwezi kufanya kitu ambacho mimi nisingeruhusu kufanyiwa. Kwa hiyo naomba hilo swali nisilijibu.
Kipaumbele ambacho umeamua kuwa nacho sasa kwenye jimbo lako ambapo unaenda kugombea huko ni nini na nini?
Vitu gani unique kwangu?
Vichache tu we.
Hapo nitalijibu. Jambo namba moja ni kuwahusisha vijana moja kwa moja kwenye sera za taifa, kwa sababu takwimu kutoka National Bureau of Statistics ya mwaka 2023 inasema kwamba 63% ya Watanzania wote ni vijana walio chini ya umri wa miaka 35.
Oh, yeah?
Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba bungeni vijana walio chini ya umri wa miaka 35 ni wachache sana, wanahesabika mno.
Aha.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna uwiano kati ya idadi kubwa ya vijana wa taifa na viongozi waliochaguliwa.
Oh, yeah?
Taifa zima lina vijana wengi, viongozi ni wazee. Sera wanazozitunga hazitaendana na mahitaji ya vijana.
Aha. Unataka kusema?
Kwa hiyo mimi nasema nimeshiriki pale ili kama nikipata ile nafasi kwa ajili ya kuwawakilisha vijana wenzangu moja kwa moja kwenye taifa.
Ehe. Oh, yeah?
Hilo ni jambo namba moja. Jambo namba mbili, idadi ya wasomi wengi wameingia mtaani wakiwa na dira tofauti na kile wanachokisomea. Wametoka kusoma ili mradi kusoma, wanaingia mtaani maisha magumu, wanabaki tu. Wananchi wengi sana wa Turiani, Mhonda ndani ya jimbo langu la Mvomero, kazi yao kubwa imeishia kuwa tu bodaboda, kufungua vigenge.
Oh, yeah?
Wengine wameisha tu kupata ujauzito hapa na pale, basi na dira inaishia hapo. Kwa hiyo nikaona acha niingie. Zipo elimu mbalimbali za ujasiriamali, zipo elimu mbalimbali za kuwatoa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumtoa msomi kuamini kwenye elimu yake. Ukiwasimamisha leo wanachuo wanakuambia nasoma nikimaliza nikaajiriwe, nasoma nichukue vyeti nikaajiriwe.
Mhm.
Lakini huenda kuna njia nyingine ya kumake pesa. Tunasoma ili tufanye nini? Maarifa tusaidie kwa lipi? Kwa hiyo nimeamua kuchukua fomu ya ile jimbo ili kuwafungua vijana ubongo kwamba si mkimaliza elimu mrudi tena kuwa mizigo kwa wazazi, mnaweza kutumia njia nyingine. Jambo namba tatu, miundombinu na rasilimali ambazo ziko ndani ya jimbo langu au jimbo letu, ni jinsi gani tunaweza kuzitumia na tukanufaika nalo. Tuna miundombinu mingi sana, misitu, mazao, mashamba, mito, hiyo yote bado ni rasilimali, lakini utumikaji wake ni mdogo kwa wananchi.
Mhm.
Kwa hiyo kwa vile sivunji katiba, nikaona acha nitie nia, na bado mimi ni mtia nia, nasubiria maamuzi ya watu.
Okay, tumeona wengi sana wamechukua fomu bana kwa kipindi hichi hapa. Wengine wamechukua udiwani, wengine wamechukua za ubunge. Wewe ni nini hasa ambacho kilikuvuta kutoka kwenye hatua hizi za chini, labda hukuanza kuchukua mwenyekiti wa vijana UVCCM mpaka ukaamua kwenda kule kabisa kwenye ubunge? Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Naomba nikuulize swali na unihakikishie.
Aha.
Haujatumwa na mtu yote kuniuliza maswali, maana unanigonga. Isije ikawa unaniuliza maswali ili au timu pinzani, isije ikawa ni mtu wa hivi.
Tunamsikiliza hapa. Hapana, tunakusikiliza. Aha. Endelea,
Kwa hiyo umenihakikishia kwamba hujatumwa.
Mm.
Hujatumwa? Haya, sawa.
Twende tuendelee.
Umesema kwamba
Kwamba ni nini ambacho kimekushawishi wewe kutoka kwenye ngazi za chini hujaona kuna nafasi ya kugombea udiwani ama uwenyekiti wa vijana kwenye Chama cha Mapinduzi ukaamua kwenda kwenye ubunge moja kwa moja?
swali zuri. Si tu kwamba katiba inanilinda kwenye ibara ya 21 kipengele cha kwanza kwamba kila mwananchi ana haki ya kushiriki kwenye masuala ya uongozi. Si hiko tu, bali jambo namba mbili ni kwamba nilichonacho moyoni hakistahili vyeo ambavyo umevitaja. Sijui wenyekiti wa UVCCM wewe nini, nimeona kabisa kwamba maslahi au sera nilionayo mimi haiendani na kile. Nahitaji uwakilishi wa moja kwa moja wa vijana wasikike sehemu fulani. Sauti ambayo inahitajika ni sawasawa na mtu ambaye anaumwa njaa kubwa alafu ukampatia chakula kidogo.
Oh, yeah?
Kwa hiyo ni kweli vyote ni vyeo, lakini nini nilichonacho moyoni ni shauku ya kupata uwakilishi wa vijana, uwakilishi wa wananchi wangu, magawanyo ya rasilimali zao, mgawanyo wa miundombinu iliyopo ndani ya jimbo na jinsi gani wanaweza kunufaika kupitia hivyo. Kwa sababu cheo pekee ambacho kinaweza kuwasaidia hao wananchi kwa haya niliyosema ni hiko. Ningechukua vyeo chini ya hapo wasingeweza kunufaika moja kwa moja. Yes.
So sera yako ama kauli mbiu yako ya uchaguzi huu hapa ni nini?
Kauli mbiu yangu mimi ni kwamba ni sauti ya Mvomero, maendeleo kwanza. Yes.
Okay, tumeona wengi sana kama Mwijaku, tumemwona Baba Levo pia amechukua. Uchaguzi wa mwaka huu una pressure kubwa sana. Wewe umejipangaje ili kutoboa hapa katikati?
Kwanza ni fursa kubwa sana na huwa namshukuru Mungu mimi kuzaliwa Mtanzania. Na ndio maana kwenye kazi zote ambazo nazifanya za utalii wa kutangaza taifa langu huwa nashukuru pia kuzaliwa Tanzania.
Okay.
Taifa langu limetoa nafasi huru kwa kijana yeyote, mtu yeyote ambaye ameona amekizi vigezo kushiriki. Kwa hiyo ni fursa, iwe ni kwa huyo uliyemtaja, iwe ni kwa Baba Levo, iwe ni kwa nani, wana haki. Kikubwa hawavunji katiba. Nimeona nishiriki kwa sababu taifa limeniruhusu na ni haki yangu, na bado naendelea kuwapa rai vijana wengine au Watanzania wengine kwamba unapoona umefiti kwenye kitu fulani, kikubwa tu huvunji katiba, shiriki. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, mwaka 2012 katika jimbo la Arumeru Mashariki, Joshua Nassari bana aliweza kuchaguliwa kuwa mbunge mpaka mwaka 2019. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya yeye kuchaguliwa, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya mbunge wangu, hakuonekana jimboni, na kuna kauli moja ambayo inakumbukwa na watu hadi leo kwamba alikuja akawaambia kwamba kama unataka maendeleo, anawaambia wananchi, kama unataka maendeleo, mama yangu aliweza kuuza ndizi akanisomesha. So watoto sasa wale wanatakiwa mama zao na wao wajigomboe waweze kuwasomesha watoto zao. Sasa wewe sasa kama mbunge ambaye ni mtarajiwa sasa mgombea, umejipanga vipi kwamba utakuwepo unaonekana jimboni tofauti na wengine ambao wakishapewa madaraka tu wanasiasa wanajulikana na jimboni wamepotea?
Swali zuri. Natamani interview nzima isiwe na maana, afu hichi ninachokijibu kikawa kina maana, kila Mtanzania akakiangalia.
Aha.
Kiongozi aliyepita kwa sababu ya pesa zake, anaamini pesa zake ndo zimemweka madarakani. Unadhani anaweza kuwatumikia wananchi? Jibu ni ndio au hapana?
Wewe sasa, eh?
Hapana. Kwa hiyo kama kuna kiongozi atapita kutokana kwamba pesa zake ndo zimemsababisha apite, hataweza kuwatumikia wananchi wake. Tumetofautiana shauku, tumetofautiana hamasa ya mioyo yetu, kwamba mimi nimeingia madarakani nifanye nini? Kuna mtu kaingia madarakani anataka afanye maslahi ya tumbo lake, kuna mtu kaingia madarakani anataka afidie hasara aliyopata. Lakini mimi naingia madarakani nikiwa mchanga, damu changa, nikiwa na maarifa kwa ajili ya kuleta usikivu kwa vijana na wananchi wa jimbo la Mvomero, lakini pia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwao. Kwa hiyo iwe isiwe, kuwe kuna nyumba yangu, kuwe kuna bunge, kuwe alipo, mimi nitaendelea kuishi Mvomero, nitaendelea kuonekana Mvomero na nitaendelea kufanya maisha yangu yote Mvomero. Tunahitaji kuwaaminisha wananchi kwamba kiongozi si mtu tofauti na sisi. Kiongozi ni sisi ambaye tumemchagua akatusikie. Kwa hiyo una haki ya kumuona mbunge akipita barabarani, anatembea, akipiga stori na kila mtu.
Oh, yeah?
Mimi nitakuwa mfano wa hivyo.
So wewe nguvu yako kubwa iko wapi? Unajiamini kwenye nini? Kwamba una nguvu ya ushawishi kwenye kuongea ama una fan base kubwa ambayo inakufuata unahakikisha itaweza kukupitisha?
Nguvu yangu kubwa najiamini mimi mwenyewe. Hiyo ndo siri ya mafanikio, kwamba kwa kuwa ninachokifanya hakivunji sheria, basi hiyo ni namba moja. Namba mbili ni kwamba nina idadi, hata kama si kubwa sana, ila nina idadi ya watu ambao wanatega sikio kunisikiliza. Na baadhi yao wameamua kunitem mimi kama role model, kwamba kila ninachokifanya wanakitazama, wanakiiga, wanakipima, wanakifuatiliza pia. Kwa hiyo nimechukua pia fomu kuwakumbusha watu kwamba tuna uwezo wa kufanya hivi. Watu wengi wamefunguka akili, kumbe inawezekana, hadi Amani kafanya, acha na sisi tufanye.
Oh, yeah?
Na jambo la mwisho ni kwamba naamini kwenye kichwa changu, kwa sababu baba yangu mzazi aliniambia kwamba ukichukua utajiri ukauweka mfukoni, mtu anaweza kukuibia, Lakini utajiri ulioweka kwenye kichwa hauibiwi, utaenda nao hadi kaburini. Kwa hiyo kichwa changu ni utajiri tosha ambao unahitaji pia watu wagawane, watu wanufaike kupitia ile kwamba yule ni mzao wa Mvomero, na Mvomero inaweza kusikika kitaifa na kimataifa kupitia mtu fulani kutuwakilisha sisi.
Okay. Tumeona kwamba Mwijaku bana ameweza kuanika vyeti vyake kwamba yeye amesoma na grade hii na hii na kuanza kuposti picha za yeye akiwa chuo kwenye graduation. Kiongozi mahiri ama kiongozi ambaye ana uwezo wa kuongoza watu tunampima kupitia vyeti, elimu yake ama uwezo wa namna gani?
Swali zuri. Huwaga natoa nadharia kwamba mbugani tukisema tuchague kiongozi, itabidi tutumie kipimo ambacho kitaleta kiongozi sahihi na hakitamuumiza mtu mmoja wapo. Tukisema sisi wote wanyama tuchague kiongozi wetu, afu tukasema atakayepanda huu mti ndio atakuwa kiongozi wetu, atawahi kima, tumbili na nyani. Lakini haimaanishi wao ni viongozi bora kuliko wengine. Tukisema kiongozi bora ni yule ambaye atakimbia masafa marefu, atashinda duma, chui. Lakini haimaanishi wao ni viongozi bora kuliko wengine. Tukisema kiongozi bora ni yule atakayekaa kwenye maji muda mrefu, atashinda mamba. Kwa hiyo hakuna kigezo specific ambacho kinaweza kupima vitu vyote. Labda tutumie kigezo ambacho kinaweza kupima sehemu moja na kukataa sehemu nyingine. Naamini miongoni mwa quality mojawapo ya leader ni uwezo wa kupambanua matatizo ya wale anaowaongoza, kwa sababu kiongozi ni speaker. Yeye anatoa sauti za watu wengine. Ni jinsi gani unaweza kutatua matatizo? Kiongozi ni mshumaa, yupo radhi ateketee yeye, wengine wapone. Kwa hiyo uongozi si elimu, uongozi si fedha, uongozi si kila kitu, ila uongozi ni uwezo wa kupambanua mahitaji ya wale ambao unawatumikia.
Oh, yeah.
Ndio.
Lakini kwa rekodi zangu ama rekodi tunazozijua ni kwamba wewe ndio utakuwepo kama utachaguliwa kuwa mbunge, na mpaka sasa hivi wewe ndio mtu ambaye mtiania mwenye umri mdogo sana ambaye umeweza kuwahi kutokea. So unahakikisha vipi kwamba utaweza kukabiliana na zile pressure za ushauri wa hapa na hapa, huyu na huyu, kuweza kukujaza katika kiti chako wewe cha uongozi?
Kaka, kama niliweza kukwepa pressure za kuambiwa katoto wako katafagia uwanja ndo kaende bungeni, kamechezea 500,000, bora angeenda kubetia. Kama niliweza kupambana na hizo pressure na nikachukua fomu, sidhani kama kuna kitu huko mbeleni nitashindwa. Kwa hiyo ni uwezo tu wa kujua mimi ni nani, nimewekwa hapa ili nifanye nini, na nitaanzaje kugeuka kuwaangalia walioniweka nikimaliza. Kwa sababu uongozi, mwandishi mmoja wa kitabu anaitwa Simon Sinek anaandika kwenye kitabu ambacho kinaitwa Leaders Eat Last, anasema kanuni yake moja ya uongozi inaitwa The Ceramic Cup. The Ceramic Cup inasema kwamba kiongozi yoyote anafanyiwa mambo si kwa sababu yeye ni Juma, si kwa sababu yeye ni kiongozi wa Mvomero, bali kwa sababu yeye ana cheo. Watu wanakitumikia cheo, hawakutumikii wewe.
Oh yeah.
Kama wewe unaitwa Daniel na ni mbunge wa Mvomero, tutakunyenyekea, tutakuheshimu, tutafanya hivi. Si kwa sababu wewe ni Daniel, kwa sababu ya hicho kitu ulichokikalia. Siku ukitoka, akija Shabani, tutamheshimu Shabani. Kwa hiyo ukigundua kwamba natumikiwa kwa sababu ya vazi nilovaa, utalitumikia ile vazi vizuri.
Oh yeah.
Mwandishi mmoja alisema hivi, mchezaji anayepambana kutumikia nembo iliyoko mbele ya jezi lake, ipo siku mashabiki wataimba jina iliyoko nyuma ya jezi yake. Kwa hiyo mimi nitapambana kuitumikia nembo iliyoko mbele ya jezi yangu Mvomero, ili wananchi wa Mvomero waliimbe jina langu iliyoko nyuma Dimile. Ni hivyo tu.
Hii hela ambayo uliweza kuchukulia fomu ilitoka wapi?
Ndio maana nikawa na uhuru wa kuuliza kwamba hujatoka chama pinzani.
Wanataka kujua wananchi wako wanakutazama.
Sijui swali limekaa kikejeli, sijui swali limekaa kinini, kwamba sina uwezo wa kumiliki 500,000 benki.
Una uwezo ila yani sisi tunataka kujua chanzo.
Basi hapo nahisi niulizwe mimi napata wapi pesa, si pesa hii. Kwa sababu si hii tu, zipo nyingi.
Pesa hii hapa.
Sasa nikijibia hii nazisaliti hizi.
Au zisaliti kwa sababu sisi lengo letu ni kujua ile. Hizo zingine si hatutaki kuzijua.
Hii pesa hapa inatokana na biashara. Mimi ni mfanyabiashara.
Okay.
Lakini pia nimekwambia mimi najishughulisha na ubalozi wa utalii, nahamasisha sana vivutio vya utalii vipo Tanzania. Kwa hiyo majukumu hayo hapa na pale yananifanya mimi nipate pesa, hata kama si kiasi hiko, bali ni hiko hiko ambacho kinatosha mimi kuchukua fomu.
Okay, hii nimekuuliza kwa sababu tunaona wengine kuna watu wao ambao wanawachangia ama kuna wananchi wamejitokeza wakaamua huyu tunaenda naye kwa kumchangia. That's why nikaweza kuuliza kitu kama hicho.
Ogopa sana mtu ambaye anakuchangia kitu fulani ili ufanye kitu. Ukifanikiwa kukipata atakwambia kakipata kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi niliogopa kuchangiwa kwa sababu maneno ya watu yangerudi.
Aha.
Amechukua fomu kashinda kwa ajili yangu.
Aha.
Ameshinda apokei simu dharau. Kwa hiyo nimeamua nifanye mimi. Kitu kilichopo ndani ya uwezo wako fanya. Wadhihirishe binadamu na uwezo wa kuishi bila wao ili wakuheshimu.
Aha.
Okay, kwa hiyo uliamua kujichangia mwenyewe na kuweza
Mwenyewe nimechukua mwenyewe kwa uwezo wangu nikafanya hivyo, na nimetoa kiasi ambacho najua hata kikipotea sitaumia.
Kwa ukipoteza 500,000 sio shida tu.
Kawaida, ila nimeshashinda. Kwa sababu gani? Nimeshinda hofu yangu, nimeshinda uwezo wa kujiamini, nimeshinda kuwahamasisha watu, nimeshinda kuweka dunia mpya, nimeshinda kujaribu, nimeshinda kujua jinsi gani kiti kile unaweza ukipata. Kwa hiyo matokeo yawe ndio au hapana, ila mimi tayari ni mshindi. Either nishinde kukikalia kile kiti au nishinde kujua somo la kukipata. Lakini hadi hapa nilipo tayari ni mshindi, sababu idadi kubwa ya watu wamesema umenifunza somo, umenipa somo, nimejifunza kitu. Kwa hiyo tayari.
Wewe umejipanga vipi kwa katika namna ya kupokea matokeo? Kuna matokeo ya aina mbili, kushinda ama kushindwa.
Ukifanya kanuni niliyoitoa mara ya kwanza nilisema usimpatie mpenzi wako kitu ambacho unajua kabisa mkija kuachana itakuuma. Huwa naitumia pia. Huwa nafanya vitu ambavyo najua matokeo yakienda kinyume na mategemeo yangu sitaumia. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani niwesha kwambia hadi hapa nipo tayari mimi ni mshindi. Nimeshinda vitu vingi kabla ya ushindi wenyewe. Kwa hiyo iwe nimeshinda iwe nimeshindwa, bado tayari nishakuwa mshindi.
Oh, yeah.
Basi.
Okay, tumeona Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameamua kuachia jimbo lile la Ruangwa baada ya kuliongoza kwa kipindi cha miaka kadhaa. Tumeona ameweza kuachia kwa hiari baada ya muda wake kuisha, na akasema mimi napumzika, ingawa wananchi bado wanaonyesha wana hari ya kumtaka, ila ameamua kumpa nafasi mtu mwingine ambaye atakuja. Kuna nini ambacho tumekipata hapa kama wewe Dimile kwenye situation nzima ya Majaliwa?
Methali ya wahenga inasema kila apandaye ngazi anajua wakati wa kushuka. Msemo wa watu wa mtaani wanasema kila mtumbuizaji anajua muda wa kutoka stejini. Kwa hiyo huwezi kudumu milele, huwezi kuwa bora milele. Kuna wakati unasema yes, hapa imetosha, kwa niliyoyafanya acha iwe legacy. Unashuka chini na kuacha nafasi kwa ajili ya watu wengine waendelee. Kwa hiyo ni uungwana wa level ya mwisho zaidi ambayo watu wanatakiwa wajue kwamba hatuwezi kuliimba jina lako milele, kwa sababu hata sisi uhai wetu sio wa milele. Kwa nini wewe ujifanye wa milele? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana na ni quality miongoni mwa quality bora ya kiongozi bora.
Okay.
Yes.
Mshauri wako mkubwa ni nani?
Vitabu.
Vitabu tu?
Ndio.
Hakuna tukiongelea kwenye fomu ya human being.
Labda baba.
Baba ndo mshauri mkubwa.
Lakini baba anabezi sehemu moja ambayo sehemu nyingine haendi. Ananihusia zaidi kuhusu wanawake na ndoa. Vitabu vinanishauri kila kitu, ila baba yeye ni kuhusu masuala ya ndoa na wanawake. Iwe asubuhi iwe mchana, ndoa na wanawake. Ananizuia sana wanawake wasinipoteze. Yes.
Kwa mzee anatia mkono wake hapa kwenye kukuzuia kwa wana.
Kwa kuwa amepitia mengi kuhusu hayo mambo, kwa hiyo anahakikisha kwamba na mimi nisipotee.
What if angekuwa akuzuii kuhusiana na masuala ya wanawake, na wewe ungeingia?
Vitabu vingenizuia, vitabu vingenizuia.
Ah, okay.
Yes.
Anajaribu kunikimbia kila nikiingia huko anatoka, si ndio? Okay, lakini kwa kumalizia labda la mwisho kwamba wanasema kwamba tunasoma ili tupate elimu, lakini elimu itusaidie kupata pesa. Kwa sababu gani wasomi wa sasa hivi wengi wanaonekana kama hawana hela, na watu ambao wanafanya kazi zisizo rasmi tunaona machawa wanaendesha ndinga kali, wanajenga nyumba kali. Hii imekaje?
Iko hivi. Kwenye dunia sasa hivi maarifa au knowledge ndio pesa mpya.
Oh yeah?
Yaani iko hivyo. Ni rahisi sana ukiwa na maarifa ukatengeneza milioni 10, lakini ni ngumu ukapewa milioni 10 kama una maarifa utafilisika. Na ni kitu cha kawaida sana kuona tajiri fulani anatoka sehemu fulani afu akiingia mtu mwingine akafilisika pale. Inarudi kwenye kauli yangu kwamba pesa inahitaji pia akili. Akili ndio umaskini pekee ambao unaweza kukuteketeza zaidi. Kwa hiyo wasomi wengi wanategemea elimu ingewapatia pesa. Elimu haileti pesa, inayoleta pesa ni maarifa. Acha nielezee zaidi. Hapo zamani wakati dunia bado mpya mpya, kabla pesa haijagundulika, mafanikio yalikuwa nguvu. Yule mwenye nguvu nyingi ndo alikuwa anawinda wanyama wazuri, wanyama wengi, ana nyama nyingi, ana uwezo wa kubadilishana kitu chochote.
Oh yeah?
Kwa hiyo zamani pesa ilikuwa ni nguvu yako. Mtu mwenye misuli anakula anashiba.
Aha.
Baada ya kuja kitu kinaitwa exchange, medium of exchange, baada ya kuja pesa, pesa sasa hivi sio tena nguvu. Pesa sasa hivi ni maarifa yako. Na kwa bahati mbaya maarifa na elimu ni vitu viwili tofauti. Maarifa unaweza ukayapata mtaani. Elimu lazima uende shule ukakae chini ndio ujifunze. Na ndio maana wasomi wanaweza sio matajiri, lakini wasiosoma wakawa matajiri kwa kuwa wasiosoma wamepata maarifa. Maarifa ni uwezo wa kugundua wapi nina uwezo wa kupata pesa, nifanye vipi endelee kuwa mkononi, nifanye vipi pesa hii isidondoke, nijizuie kwa lipi, uwezo wa kupambana na hatari, uwezo wa kufanya hivi. Na ndio maana 90% ya matajiri wa siku hizi hawajasoma kwa sababu wana maarifa. Kwa hiyo tutoke kutafuta elimu mpaka kutafuta maarifa. Tutoke kujiuliza nifanye nini ili niwe tajiri, na tujiulize ni kwa nini mimi sio tajiri. Kwa hiyo naamini wasomi wanapishana na pesa kwa sababu wasomi wanakimbilia elimu, pesa ipo kwenye maarifa.
Mtazamaji, niko na Amani Dimile ambaye yeye ni public speaker kama anavyojiita, amesema msimuite content creator, sawa. Lakini pia ni mtiania wa jimbo la Mvomero katika kiti cha ubunge. Kwa sababu gani jimbo la Mvomero tumeona kuna wengi sana wanapenda kugombea pale, ama ni kumekuwa kuna mvuto gani sasa katika jimbo hilo?
Shida yako unauliza maswali ukiwa na majibu timamu. Katiba inaruhusu kagombee sehemu yote unayohitaji.
Bana, ndo jibu lake ulivyoweza kumsikia. Mimi naitwa Shaq the Cowboy, hii ni Binti Kigoma TV pamoja na AfroMedia. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, usiache kusubscribe, like na kushare, lakini pia nifuatilie kwenye mitandao yangu Facebook, Instagram pamoja na TikTok, utakuwa umetisha kinoma noma. Hapa ndipo ambapo nyumbani kwa burudani pamoja na habari zilizotukuka kabisa. Bana, bye bye till next time.